Ninaomba sasa tufungue Biblia zetu ili tuweze kutafakari pamoja neno la Mungu asubuhi hii ya leo. Na ninataka nisome andiko kutoka Samueli wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 9. Na nataka niendeleze ujumbe ambao niliufundisha jana, ingawa kutoka katika kitabu tofauti. Tulisoma Danieli na sasa ninasoma Samueli wa kwanza. Ujumbe wetu unasema kanisa linapoamka na adui anaamka. Kanisa linapoamka na adui anaamka. Samueli wa kwanza 4:1 mpaka 9, Biblia inasema, ikawa siku zile Wafilisti walikusanyika ili kupigana na Israeli, nao Waisraeli wakatoka juu ya Wafilisti kwenda vitani, wakatua karibu na Ebenezeri, na Wafilisti wakatua huko Afeki. Na Wafilisti wakajipanga juu ya Israeli, na walipopigana Israeli wakapigwa mbele ya Wafilisti, wakauawa watu wa jeshi lao lililokuwa uwandani wapata watu 4,000. Wapata watu wangapi? Hata watu walipofika kambini, wazee wa Israeli wakasema, mbona Bwana ametupiga leo mbele ya Wafilisti? Waliosema ni akina nani? Waliosema ni akina nani? Wazee. Wazee wakasema, mbona Bwana ametupiga mbele ya Wafilisti? Twende tukalilete sanduku la agano la Bwana toka Shilo hata huku, lije kati yetu na kutuokoa katika mikono ya adui zetu. Basi wakatuma watu kwenda Shilo, nao wakalileta toka huko sanduku la agano la Bwana wa majeshi akae juu ya makerubi. Na Hofni na Finehasi wana wawili wa Eli walikuwako huko pamoja na sanduku la agano la Mungu. Na sanduku la agano la Bwana lilipoingia kambini, Israeli wote wakapiga kelele. Watu wangapi walipiga kelele? Israeli wote wakapiga kelele kwa sauti kuu, hata nchi ikavuma. Na Wafilisti waliposikia mshindo wa zile kelele walisema, maana yake nini mshindo wa kelele hizi kubwa katika kambi ya Waebrania? Wakatambua ya kuwa sanduku la Bwana limefika kambini. Hebu sema wakatambua. Sanduku la Bwana limefika kambini. Maandiko yanasema Wafilisti wakaogopa, maana walisema Mungu ameingia kambini. Sema Mungu ameingia kambini. Hebu rudia tena, Mungu ameingia kambini. Wakasema, ole wetu, kwani halijawa jambo kama hili tangu hapo. Ole wetu, ni nani atakayetuokoa na mkono wa miungu hawa walio hodari? Sema miungu walio hodari. Maandiko yanasema hawa ndio miungu waliowapiga wa Misri kwa mapigo ya kila namna jangwani. Iweni hodari na kufanya kiume, enyi Wafilisti, msije mkawa watumwa wa Waebrania kama wao walivyokuwa watumwa wenu. Fanyeni kiume mkapigane nao. Mungu alibariki neno hili. Baba yangu na Mungu wangu, ninakusihi sana kwa neema yako, ninapoleta neno hili masikioni mwa watu wako, tupe neema ya kulipokea katika mioyo yetu na kufanya mageuzi, mapinduzi, hamasa na mguso mkubwa katika moyo wa kila mmoja. Tuingie kazini, tufanye zaidi ya tulivyowahi kufanya na tulivyotangulia kufanya. Neema hii iwe juu yangu kulileta neno hili kwa uzito wake na kwa maana yake, katika jina la Yesu, amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kule kwetu Tarime tuna msemo unasema, vita ni vita mura. Manake wakati wa vita sio wakati wa mchezo, kwa sababu vita vinagharimu maisha ya watu. Vita inaweza ikaja na matokeo chanya au inakawa na matokeo hasi. Na ukishachokoza vita, ni lazima hivyo vita vifanye nini? Vipiganwe. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Ninapozungumza au kutafakari pamoja na wewe fungu la maandiko, ninaomba tu niweke msingi ya kwamba tunazungumza mambo ya rohoni, lakini katika namna Biblia ilivyoandikwa, matukio mengi ya Agano la Kale yana tafsiri ya kiroho katika Agano Jipya. Hii ilikuwa ni vita kati ya Wayahudi na maadui zao Wafilisti, lakini tunafahamu katika namna ya rohoni hatuna vita ya moja kwa moja ya damu na nyama. Sisi vita vyetu sio vya damu na nyama. Adui yetu mkubwa sio binadamu mwenzetu. Jamani, amina eh? Sisi tunafanya vita na ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, dhidi ya kazi zote za shetani na namna zake zote, si ndivyo jamani? Lakini vita vile vilivyopiganwa katika namna mbalimbali vya Agano la Kale, watu wa Mungu wakipigana vita vile, tuna mambo mengi ya kikanuni za kiroho tunaweza tukajifunza kutoka kwao na ya kutusaidia sana katika vita vyetu vya kiroho. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwaambie watumishi wa Mungu, iko vita ambayo inatakiwa tupigane. Iko vita. Tuna mapambano ambayo tunatakiwa kupambana. Tuna vita ambayo tunatakiwa kupigana. Na sio vita rahisi, sio vita lele mama. Ni vita kali. Ni vita kali sana. Na lazima tupigane ili tumdhibiti shetani na utendaji wake wa kazi. Jamani, amina. Jamani, amina. Na wakati mwingine kwa sababu labda ya mazoea au kutojifunza au kukosa ufahamu wa kutosha, tumefanya makosa kwenye uwanja wa vita, na makosa haya yametugharimu sana, yametugharimu sana. Kwa sababu kuna wakati mwingine tunapoelezana juu ya kazi za shetani na uwezo wake, tunadhani if we belittle the devil, yani tukimchukulia shetani kuwa ni kiumbe mdogo, kiumbe dhaifu, hana uwezo wowote, na tunaimbaga zile nyimbo kwamba Mungu mkubwa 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 mkubwa, shetani kadogo kadogo kadogo. Tumeimbishwa tangu Sunday school, na ni kweli Mungu ni mkubwa sana, hakuna sababu ya kumlinganisha na kashetani. Lakini tunapokuwa kwenye uwanja wa vita, kuna kanuni za kivita. Jamani, ni sawa eh? Kuna kanuni za kivita, na katika kanuni za kivita kuna makosa makubwa mawili ambayo mtu akiwa katika uwanja wa vita anaweza kuyafanya. Kosa moja tunaliita overestimating the power of the enemy, yani kumdhania adui ana nguvu, ana uwezo, ana kila kitu kuliko vile alivyo. Sasa ukishajenga picha ya namna hii, hilo ni kosa la kiufundi katika uwanja wa vita, kwa sababu unampa nguvu ambazo hana, unampa silaha ambazo hana, unampa uzoefu ambao hana. Na wewe kitakachotokea kwenye maisha yako ni kujiona mnyonge, ni kujiona huwezi na kujiona hutoshi. Na katika mtazamo wa namna hiyo lazima upigwe hata kama una silaha, lazima upigwe hata kama una uzoefu, lazima upigwe hata kama una nguvu. Kwa nini? Kwa sababu wewe mwenyewe ni mnyonge nafsini mwako. Na maandiko yanasema wazi, ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukishajiona umeshindwa, ukishajiona hutoshi, ukishajiona wewe mnyonge, ukishajiona huna nguvu, yani huwezi kuingia kwenye hiyo vita ukiwa na positive mind, utapigwa tu, utapigwa tu. Hiyo tunasema kosa la kiufundi katika uwanja wa vita, overestimating the power of the enemy. Na shetani ana vitu anavyovifanya ili umuone ana uwezo kuliko vile alivyo. Kuna vituko vingi anafanya ili macho yako yakiona yaogope, alafu ujione mnyonge, ujione utoshi, uanze kujiombolezea. Viko vitu vingi sana, na ndicho kilichotokea watu wa Mungu walipoingia Kanaani, wakawaona jinsi nchi ile ilivyo na majitu yale yalivyo na ngome zake na nini, macho yao yakaogopa, wakajiona nini? Panzi. Na hilo jambo liliwafanya wasiweze kusimama wakati wa vita yao, na hilo jambo lilimkera Mungu kiwango cha kutosha.
Akasema watu hawa hawafai kabisa. Naomba tusifike kwenye kosa la namna hiyo. Haya ni makosa makubwa ambayo tumeyafanya, na ni silaha ya adui kukujengea hofu, na iko hofu ya kutosha tu kwenye mioyo ya watumishi wengi wa Mungu wanapokuwa katika mapambano yao mbalimbali ya kivita, na tunatufanya tunakosa matokeo tunayotakiwa kuyapata. Mungu atusaidie sana. Kosa la pili ambalo linaweza likafanyika kwenye uwanja wa vita ninaliita kwa lugha ya Kimombo underestimating the power of the enemy. Yani kumdhania adui hana nguvu, hana uwezo, hana silaha, hatoshi, kumbe hujamstadi sawa sawa. Hujamstadi sawa sawa. Hili nalo ni kosa lingine linalotugharimu tunapokwenda kwenye uwanja wa vita na kuwa na dhana tu ya kwamba shetani ni kiumbe ambaye ameshashindwa. Ni kweli ameshashindwa, hana uwezo, ni kweli hana uwezo, mimi nitampiga. Ni kweli unaweza ukampiga, lakini kunatakiwa kufanyika evaluation nyingi za upande wako na upande wake kabla hujapigana vita. Na ni ushauri tu wenye busara, usichokoze ugomvi ambao huna uwezo wa kupigana. Kwa sababu unaweza ukawa mgomvi kwa sababu una kaka. Sasa ukadhani kaka yupo na ukachokoza ugomvi. Si unaelewa kinachotokeaga? Wale mliokuwa wagomvi zamani mnakumbuka? Mkorofi, unatukana watu, unachokoza watu, unakanyaga wenzako kwa sababu kaka nini? Yupo. Kumbe hujui kaka hayupo na wewe umelianzisha. Ndio unakutana na makonzi ya kukutosha. Na makofi ya kukutosha. Ulidhania kaka yupo, kumbe kaka hayupo. Kwa hiyo kuna wakati mwingine tuna underestimate vita. Tunaichukulia vita chini ya kiwango chake, au una underestimate the power of the enemy, unamchukulia adui ya kwamba ana uwezo. Na mimi ngoja niwaambie, mimi siko hapa kupromote kazi za shetani wala kupromote jina lake wala uwezo wake, lakini analysis iliyo sahihi inakusaidia kujua namna ya kufanya, kwa sababu shetani hana uwezo. Walevi wote hawa kakokota. Shetani hana uwezo, kakokota serikali zote hizi. Shetani hana uwezo. Kuna watu wako kwenye vilabu huko wanafia huko. Shetani hana uwezo. Vichaa wako karibu kila soko la nchi hii. Shetani hana uwezo. Kuna watu wanakufa mahospitalini. Shetani hana uwezo. Mpaka miongoni mwa watu wetu wanakufa kabla ya wakati kwa sababu shetani yuko kazini. Shetani hana uwezo. Miongoni mwetu sasa hivi ukiita watu walio wagonjwa watatoka karibu robo tatu, bado tunasema shetani hana uwezo. Hivi tuna analyze sawa sawa? Umenielewa mtumishi wa Mungu? Siko hapa kupromote kazi ya shetani. Niko hapa kukuonyesha there is a real battle. Kuna vita halisi na inataka wanaume washoka na wanawake washoka wanaoweza kusimama na kupigana vita hii. Ndicho nataka kusema. Ndicho nataka kusema. Na unaona lugha ya Wafilisti, simameni kiume mkapigane vita hii. Na wanaposema simameni kiume mkapigane vita hii, wameanalyze, wanasema Mungu aliyewapiga wa Misri kwa mapigo ya kila namna ameingia kambini. Umenielewa wanavyoanalyze? Umeona upande wa pili wanavyoanalyze? Mungu aliyeshinda vita vyote hajawahi kushindwa ameingia kambini. Huyu Mungu tunamfahamu ni Mungu hodari. Wanamuita miungu, wanasema ni Mungu hodari, wana analyze, ni Mungu hodari. Na wanasema ya kwamba simameni kiume mkapigane vita hii ili msijwe mkawa watumwa kama tulivyofanya watumwa. Na wakiingia kambini. Na nataka nikwambie ile vita walishinda. Wale mnaelewa hiki kisa, si mnaelewa? Walishinda. Sasa ni vizuri kuitumia experience hii tujifunze kupigana vita. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisaidie kumgusa jirani yako ambaye najua wewe mtu wa Mungu ni mpole, ni muungwana, hupendi matatizo, lakini ujumbe wa leo tunafundishwa ukorofi. Tunajifunza ugomvi leo. Tuko pamoja? Hebu sema pamoja nami, iko vita mbele yetu.
Na iko vita katikati yetu na lazima tupigane. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo lingine ambalo nataka niliongee katika msingi wa somo hili ni athari za makuzi tuliolelewa, iwe ni katika mwili ama katika roho. Nikizungumza katika mwili, nina maana ulilelewa na baba na mama, ulilelewa kwenye aina ya jamii fulani, au ulisoma shule fulani. Kuna aina ya makuzi yaliyotulea, yaliyotujengea aina fulani ya saikolojia ya mtazamo wa mambo. Lakini sambamba na hilo, ni aina ya makuzi tuliolelewa katika namna ya rohoni. Inategemea umelelewa na mchungaji wa aina gani au event za aina gani zimewahi kutokea katika maisha yako, na zilipotokea zilikutengeneza wewe kuwa mtu wa aina gani. Kwa sababu kuna wakati Mungu anaweza kuruhusu matukio katika maisha yako, na mengine ni ya kuumiza sana, yaliyokulazimisha kubadili namna ya kufikiri na kutazama mambo, ukalazimika kuinuka na kupambana na mpaka ukatoboa ukawa hivyo ulivyo. Lakini kuna wakati unaweza ukawa ulipata neema, sijui niite neema, ama ulipitishwa kwenye mikono inayodekeza. Kwa hiyo mpaka umekuwa mtu mzima, yani ile mentality ya kudeka ingalipo. Yani unafikiri matatizo huwa yanaondokaga yenyewe. Matatizo huwa yanaondoshwa, hayaondokagi yenyewe. Ni lazima lifanyike jambo, na lazima mtu upambane mpaka ufike mahali ung'oe vitu fulani, uondoshe vitu fulani, utoke kwenye hali fulani. Ni lazima kitu fulani kitokee. Kuna wakati mwingine Mungu anaweza akakulazimisha kukupitisha mazingira magumu tu kwa makusudi tu, kwa sababu kuna kitu anataka akusaidie. Jana nilitangulia kusema Mungu akawaambia Wayahudi, ninawapitisha njia ndefu. Ninawapitisha njia ndefu, sio wapitishi njia fupi, kwa sababu sio kwa sababu haipo, ipo, ila mmekuwa watumwa muda mrefu, mmeishi maisha ya kuonewa muda mrefu, mpaka namna yenu ya kufikiri si namna ya kivita. Kwa ninawapitisha njia ndefu ambako mtapata taabu sana, mtakuwa wahitaji sana, lakini mnitazame mimi, kwa sababu nitaifundisha mikono yako kupigana nini? Vita. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa mchungaji, wakati mwingine kukimbia maeneo magumu, kukimbia matukio magumu, kukimbia mazingira magumu haikusaidii. Unakimbia shule, na unajua kama hiyo shule ni shule inayotokana na Mungu, utarudia darasa sana. Wenzako watafika darasa la 7, watakwenda form 1, watakwenda mpaka chuo kikuu. Wewe utakuwa bado uko darasa la 4, wakati utakiwa uwe form 6. Kwa sababu una upendi matatizo, unaogopa shule. Na shule ninayozungumza ni shule ya kijeshi, na akademi ya kijeshi huwa sio akademi ya kitoto. Waulize waliokwenda Monduli, watakueleza akademi ya kijeshi wakati mwingine inapotokea kozi imeisha, hajafa mtu mmoja kwenye kozi, wanalalamika kozi ilikuwa laini kwa sababu hakuna aliyefenti akazimia akapelekwa KCMC. Kwa hiyo unaelewa, wanakupeleka grili ni drili kweli kweli, ni shughuli kweli kweli. Kuna wakati mwingine Mungu analazimika kukupitisha shule ngumu, na kama umekutana na walimu wanaosema matatizo yote yanatoka kwa shetani, ni sawa, ni uelewa tu wa upande mmoja wa shilingi. Yako matatizo yanayotoka kwa Mungu mwenyewe. Kama huamini, kamuulize Samueli, mama yake tumbo lilifungwa sio na shetani, lilifungwa na Mungu, ili yule mama atoke kwenye viwango vya maombi ya kawaida aende kwenye viwango visivyo vya kawaida, kwa sababu kuna kitu kimefungwa mpaka alipotoboa likazaliwa toto moja linaitwa Samueli. Naomba kusikia amina yenye afya na amina yenye nguvu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sema napenda shule ya Mungu. Sasa kuna jambo hapa tunataka tujifunze. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna jambo hapa tunataka tujifunze ambalo linanisaidia kuelewa sisi kama TAG na sisi kama Wapentekoste na sisi kama watu wa Mungu duniani, kwa nini tunataka uamsho sasa? Kwa nini tunataka uamsho sasa? Muda ungenitosha ningeeleza sababu nyingi, lakini itoshe kusema kuna mambo yametokea yaliyotufikisha hapa tulipo, ambapo sasa tunasema Mungu tutoe katika hali hii, Kwa sababu tukiendelea kubaki katika hali hii na katika unyonge huu na katika ufahamu huu na katika uzoefu huu, hatutaweza kushinda vita iliyoko mbele yetu. Hatutaweza kushinda aina ya challenge zilizoko sasa mbele yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kwa sababu hiyo tunakuhitaji Mungu sana sasa kuliko wakati mwingine wowote katika historia. Tunakuhitaji sana sasa Mungu wetu ututokee kuliko wakati mwingine wowote katika historia. Dunia haijawahi kufikia population ya sasa katika historia yake, haijawahi kufikia. Hii ni new. Hili ni tukio jipya kabisa katika historia tangu Mungu ameumba nchi. Hatujawahi kuwa na watu wengi duniani kwa kiwango tulicho nacho. Na Tanzania haijawahi kuwa na growth rate kubwa kama tulionayo sasa hivi. Ni challenge kubwa. Hatujawahi kuwa na kiwango cha kuchanganyikiwa kwa shetani na huenda wazimu wa shetani wa kiwango tulichofikia. Yaani zimekuwepo dhambi duniani na katika historia, lakini sio kwa kiwango tulicho nacho sasa. Yaani ukichaa wa shetani alionao sasa ni ukichaa by intent, sio wa bahati mbaya. Anaelewa nina wakati mfupi wa kuendelea kuchanganyikiwa, kwa natakiwa kuchanganyikiwa kuliko hivi nilivyochanganyikiwa katika historia. Tunadili na kiumbe ambaye ana haha kwa sababu ana muda mchache. Sasa aina ya watu wanaotakiwa kushughulika na kiwango cha upinzani wa kishetani duniani wanatakiwa kupewa aina ya ufahamu wa wakati ili wasimame katika nafasi yao katika jina la Yesu. Saidia kumgusa jirani yako, sio wakati wa kudeka, sio wakati wa kudeka. Sio wakati wa lele mama huu, ni wakati wa kazi, ni wakati wa vita. Mungu atupe nafasi kusimama sawa sawa. Naomba kusikia amina moja yenye afya nzuri sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na mambo mengi, naomba nilitaje jambo moja ambalo limetufikisha hapa tulipo. Ukisoma simulizi hii ambayo tumeisoma, inazungumza habari ya kupigwa Wayahudi. Kwa nini wanalileta sanduku la agano kwenye uwanja wa vita? Mbona walipoenda mwanzoni hawakwenda na sanduku la agano? Ni kwa nini sasa hivi inaingia akilini tukalichukua sanduku la agano kutoka Shilo tulilete uwanja wa vita? Wanalileta uwanja wa vita kwa sababu wamepigwa. Sababu ni nini? Wamepigwa. Sababu ni nini? Hawakupata matokeo walioyatarajia. Hiyo inasababisha kulileta sanduku la agano kwenye uwanja wa vita. Ni kwa nini tunataka uamsho? Tunataka uamsho kwa sababu hatujapata kiwango cha matokeo tuliyoyatarajia. Si ndivyo jamani? Na sasa tunataka Mungu aingie kazini, Mungu aje katikati yetu kwa upya ili tuendelee kuona ushindi zaidi ya ushindi na zaidi ya ushindi. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Lakini kuna jambo lingine nataka nikutazamisha hapa tunapotafakari simulizi hii ya vita vya Wayahudi na Wafilisti. Ni kwamba wamepigwa kwa sababu Mungu aliwaacha. Ndio maana wamepigwa. Tunazungumza na historia ya watu ambao hawana uzoefu, hawana historia ya kupigwa katika vita vyao vyote. Wana historia ya kushinda siku zote. Lakini hii wamepigwa. Habari zilikwenda kwa wazee. Na wazee kwa bahati mbaya tathmini yao haikuwa nzuri. Wakafanya maamuzi bila tathmini ya kutosha ya kwa nini tumepigwa na kwa nini hatupati matokeo. Wakatoa maelekezo, chukueni sanduku la agano la Mungu mlipeleke kwenye uwanja wa vita. Wakalipeleka sanduku la agano la Mungu kwenye uwanja wa vita, lakini hawakuwa na uhakika kama Mungu yuko kwenye lile sanduku. Kwa hiyo wakabeba mbao zilizopakazwa dhahabu na nakshi na makerubi juu yake, lakini Mungu wa hilo sanduku hayumo, upako wa hilo sanduku haumo, nguvu za hilo sanduku hazipo, uwezo wa hilo sanduku haumo, ushindi haumo. Wakapigwa na sanduku likabebwa.
Ndio maana nataka nisimulie simulizi hii kwa kutafakari pamoja na wewe kuanzia mbali kidogo. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Wale watu walikwenda mbali na Mungu. Wale watu walicheka cheka na dhambi. Wale watu waliruhusu uovu utembee katikati yao. Wale watu waliiona dhambi kama kitu kisicho na madhara ya kudumu. Na hilo jambo, ukiacha mambo mengine yote, ni moja kati ya kitu kinachokripo kanisa. Tuambiane ukweli, watoto wa Mungu, watu wa Mungu. Kama kuna kitu kimoja ambacho ni adui wa mahusiano yetu na Mungu ni dhambi, kwa sura zake zote, kwa namna zake zote, na kwa matendo yake yote. Kwa nini tunaitwa tumeokoka? Tunaitwa tumeokoka kwa sababu tumeikataa dhambi. Na sasa hili liliwagharimu vibaya sana, vibaya sana. Na napotaka kuizungumza dhambi, nataka niizungumze dhambi katika approach mbili, ama katika mitazamo miwili. Mtazamo wa kwanza, nataka niizungumze dhambi kama kitu cha mazoea, lakini pili, nataka nizungumze dhambi kama tukio lisilo la mazoea. Dhambi kama tukio la mazoea ama kama matukio ya mazoea, alafu dhambi kama matukio lakini sio ya mazoea. Kuna namna mbili ya kushughulika na dhambi wakati inapokuwa na sura ya mazoea, na kuna namna nyingine ya kushughulika na dhambi wakati ni dhambi lakini sio kitu cha mazoea. Biblia imeshughulika na dhambi za mazoea na dhambi zisizo na mazoea kwa namna ya kuziona zote hazifai, lakini kwa namna tofauti. Gharama ya kushughulika na dhambi ya mazoea na gharama ya kushughulika na dhambi zisizo za mazoea ni vitu viwili tofauti kabisa. Na naomba tutembee kwenye shule hii taratibu. Watu hawa walifanya vitu katika maisha yao mpaka vikawa ni mazoea yao. Walifanya uchafu katika maisha yao mpaka wakaona ni mazoea. Walifanya vituko katika maisha yao mpaka vikawa ni vitu vya mazoea, na wakaachwa hawana habari, na wakaharibikiwa hawana habari. Nilimsikia mtu mmoja akieleza ya kwamba wale wanaokula chura, ukitaka umle chura na akafa akiwa ndani ya chungu au ndani ya chombo cha kupikia hana habari, inawezekana kabisa. Nikauliza, unafanyaje? Akasema, unachukua chombo chako cha maji, unaweka maji ndani yake. Kama unapenda kitunguu unaweka na kitunguu, kama unapenda nyanya unaweka na nyanya. Si unafahamu yale mapishi ya zamani? Si unajua mapishi ya zamani unakata vitunguu wa unatupia. Huku siku hizi ndio tulikuwa ya mambo ya kukangiza si amekuja juzi. Lakini enzi zile sijui kama ni kule kwetu tu. Ilikuwa tu unakata kitunguu unatupia humo. Tena walikuwa wanatupia mpaka na yale majani yake unatupia humo. Yaani unaunga kabla ya wakati wa kuunga. Vitakuja vikutane vyenyewe kwenye kutokota alafu vitapatana. Wangapi wanakumbuka hiyo? Kumbe tuko vizuri.